Ila tu yani ni kero kwa sababu tuseme karibia Tanzania nzima, kwa sababu yani sijajua hawa jamaa wanaona.
Lakini kaka, hujatoa pointi ya kero, yaani kwamba unajua kitu kinachokukera ni kile labda unakibeba, kinakutesa, kinakupa shida, lakini bango limebandikwa tu, wewe unapita unalisoma, unapita tu. Sasa shida inakuwa iko wapi?
Yani shida ipo kwamba wanatuchafulia kama mji
Kwa hiyo jiji linachafuka.
linachafuka kwa sababu ni wao tu, ni wao tu. Mbona wengine hawafanyi hivyo? Na ni wito tu, ule ni wito. Ina maana ukisema bwana siku fulani hivi watu wanakuja. Sasa unaweza ukawabandika hivyo, lakini wanafika watu 10.
Lakini maandiko yanasema wapelekeeni mataifa habari njema. Kwa hiyo wao wamewaletea habari njema ili nyinyi mjue kwamba Yesu yupo, Mungu yupo. Wamewaletea kirahisi ili ujue na uende ukapokee muujiza. Kwani wewe una shida yoyote ambayo unaweza ukaipeleka pale na wakakuombea?
Kwa design hiyo sitoenda, ni bora niende kwa mtu ambaye hajafanya hivyo lakini watu wanaenda.
Wewe ni dini gani?
Ni Mkristo.
Sasa kwa nini uwakubali Wakristo wenzako wasapoti kwamba sasa labda na wewe mmoja ungekuwa umejibandika kabisa unatembea nalo kifua mbele kwa sababu wanatangaza habari ya Yesu?
Wenyewe yani iko hivi, wanakuambia kwamba kuna msemo wao wanasema sijui kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Ina maana kizuri kimetulia,
Watu wanakifuata.
wanakifuata.
Sasa watakijuaje bila kuwaambia kuna kizuri?
Hivyo tu sinaonekana.
Mimi niko ndani kwangu. Niko ndani kwangu.
Ndio.
Nafanya vitu vizuri ndani. Watu wa nje watajuaje? Kwa sababu hata Yesu alikuwa anatembea watu kuwaambia habari njema.
Sawa. Kimfano labda nakwambia kwamba mbona Gwajima hafanyi hivyo? Kwani yeye si
Inawezekana hela za kukizi mabango kama hayo labda hakuna.
Hawezi. Ina maana ule ni wito. Ukipita ukienda Kawe unaona umati wa watu umejaa. Unajua yeye kweli pale kuna wito. Na hafanyi hivyo kwamba hajafanya kama hao jamaa.
Kwa hafanyagi matangazo kabisa. Kwa haya yamezidi.
Yamezidi, yani ni kero.
Mpaka yanakupa shida.
Na nikiona nayachana.
Kwa sababu kama ni mabango yanayotangaza neno la Mungu hayashindani na mtu wa aina yoyote.
Amen.
Ni neno la Mungu, watu walisikilize, watu walielewe, walipokee kwa moyo wao wote.
Ndugu mfuatiliaji wa Muyo TV, tuko na mama yetu mtaa wa kwa Madokta Bunju. Ni eneo zuri sana na mama ametoa maneno mazuri sana kwamba watu wasibandue mabango, watu waende wakasikilize neno la Mungu, sivyo mamangu?
Ndio hivyo.
Labda unawaambia nini Watanzania ambao wako majumbani na wana zile roho za wasiwasi, za kuto kwenda kusikiliza neno la Mungu?
Kwa kweli ninawaambia kwamba watoe hofu. Neno la Mungu ni silaha, neno la Mungu ni kitu cha kufuata sana mara nyingi. Neno la Mungu linatupa nguvu, ndio linatulisha sisi Watanzania wote. Na hata hivyo neno la Mungu sana ndio tukilitegemea sana, ndio silaha zetu sisi wa Kristo hasa. Kwa hiyo nawaambia watoke, kila mmoja mmoja aende akasikilize mkutano, na neno la Mungu ni silaha.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu amekuwa akisapoti sana taasisi za dini tofauti tofauti. Labda una neno moja kwa rais wetu wa Tanzania?
Ndio. Kwa kweli rais yuko vizuri kwa kufuata mambo ya dini, nafikiri yuko vizuri. Siwezi kusema chochote kwa hapo wala kuongeza.
Asante sana na Mungu akubariki sana na asante kwa kuchukua muda wako.
Amina.
Asante sana.
Mbarikiwe sana na nyie.
Asante sana ndugu Mtanzania, naendelea kufuatilia Muyo TV. Mimi ni Sefania Erasto Sakarani, nasema asante.